Yes, of course, tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, kwa sababu sisi tunakupa kile ambacho chenye ukweli takriban 100%. Cha msingi na cha kukusii, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana basi mshtue hata mchepuko wa mbele nao. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Cha msingi na cha kukusii, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na kucomment. Hapo utakuwa mjanja kila siku, kwa sababu utapata kile ambacho kiu yako inamaliza kabisa. Sehemu pekee ni Rich Sports, vile vile sambamba kabisa tupo na Sana Sport. Sasa leo tunatimkia katika timu ya mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita, mabingwa wenye unbeaten ya 49 wanachuana na timu ya Arsenal by the way, lakini pia makubwa yanazidi ku happen this time around. Of course Yanga amezidi sana kujipa ukubwa zaidi kabisa, kwa sababu mashabiki wamezidi kutia bidii kuhakikisha kwamba wanaisapoti kwa ukubwa sana katika viongozi wao wa Tanzania ama nje ya Tanzania. Sasa bila kupoteza wakati, nipo na stories hapa ambayo ime happen this time around, na nimekuja hapa kukuthibitishia kile ambacho nifikie hapa studioni, na mimi nimekuja kukusogezea tu kwa yale ambayo yanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika dirisha hili dogo la usajili ambalo limeanza tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2022. Bila kupoteza wakati, hakikisha kwamba mambo yanazidi ku happen this time around. Hakikisha kwamba unachia comment yako chini, mtazamo wako ni upi? Kama upo Tanzania niambie unatokea mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unatokea nchi gani, nami pia nitaweza pitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kuja kukujuza lile ambalo lime happen this time around, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Kuelekea katika dirisha dogo, makubwa yanazidi kuzuka na kile ambacho tumejaliwa sisi tunakusogezea mambo ya hapa na pale. Kumbuka mambo yanazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Nadhani mnamjua mchezaji maridadi maarufu kabisa, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Bana, makubwa yanazidi kuhappen na nimesemekana wazi kwamba story hii imenifikia hapa studioni ikisemekana makubwa yanazidi kutendeka katika kikosi cha mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita, mabingwa ambao walizidi kung'ara sana katika kombe la NBC msimu uliopita, ambao walizidi kujichukulia umaarufu mkubwa sana kwa sababu kila mtu amependa, kwa sababu safu ambazo zinafanyika zipo kwa ukubwa na kwa maridadi kwa ajili ya kile ambayo tunaifanya imekuwa ni best kweli kweli kwa Watanzania ama nje ya Tanzania. Sasa bila kupoteza wakati, taarifa imefikia hapa studio. Engineer Hersi ambaye ni rais wa Yanga ametuthibitishia wazi kwamba Stephane Aziz Ki amejitoa timu ya mabingwa. Bana, swala hili limezua gumzo na lime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Hii limefikia hapa studioni ikasemekana wazi kwamba nisikae eneo mwenyewe kiuchoo zaidi, basi nikujuze tu, hii ni mara baada ya Bobosi na Manzoki kusajiliwa katika timu ya mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita, na wanasajiliwa kuwa kama mastriker maridadi. Kumbuka tunaenda kuungana na Fiston Kalala Mayele. Swali limezua gumzo na inaonekana wazi kwamba Aziz Ki amejitoa katika timu ya mabingwa msimu uliopita. Ikasemekana hii stories imezua gumzo na kama take over like never before katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu amejia juu swala hili ambalo limenifikia hapa studioni, na mimi nimeamua kuja kuwasogezea kwa sababu story hii huwezi kuipata sehemu yote mahali tu, bali unapata Rich Sports. Sababu kabisa tumo sana Sport. Kisha kwamba wanamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, ukasubscribe kwa wingi kwa sababu mambo yanazidi kutrend. Kumbuka Bobosi na mwenzake Manzoki wamezidi sana kupata umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Yanga ndani ya dirisha dogo, na kila mtu anatamani kile ambacho Yanga Sports Club kinafanya kwa urefu, kwa ukubwa na kwa mapana, kwa sababu makubwa yamezidi kujulikana na uwazi kwamba Yanga Sports Club inazidi kuonesha kujitanua kichwa, kujitanua kifua kwamba yeye sajili zao zitakuwa zimezua gumzo kama sajili iliyopita zilikuwa zimezua gumzo na kutake over like never before. Bana, Stephane Aziz Ki ameshakwisha kujitoa katika timu ya mabingwa na akasemekana wazi kwamba anarejea kwao Burkina Faso. Sasa kama shabiki yangu, niachie katika upande wa comment na mtazamo gani kuhusu swala hili ambalo limezua gumzo na lime take over, limenifikia mezani kwangu kabisa studioni, na mimi nakuja hapa Rich Sport, sema kabisa tupana sana Sport, nimekuja kukujuza kile ambacho kime Trend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa bana, mtazamo wako ni upi? Na cheka pale comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector. Utakomentisha zaidi kusubscribe kwa wingi, ukishare, ukilike na comment, hapo utakuwa mjanja kila siku. Usiniache bwana, au sio?